الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo ni tarehe 8 mwezi wa Shaaban mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 Miladia. Yaqulu الشيخ الألباني رحمه الله في صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها، قال: وأما في صلاة الخوف الشديد فقد سن صلى الله عليه وآله وسلم لأمته أن يصلوا رجالا قياما على أقدامهم أو ركبانا مستقبل القبلة أو غير مستقبليها. Jana tulielezea jambo la istiqbalu al-Kaaba, kuelekea al-Kaaba wakati wa kusali. Akaelezea Sheikh rahimahullahu taala kwamba kuelekea al-Kaaba ni jambo la wajib, jambo la lazima kwa mwenye kutaka kusali, lazima aelekee al-Kaaba, na kama yuko mbale ndani ya Masjid al-Haram anaiona al-Kaaba, lazima aielekee dhati ya al-Kaaba ikiwa yuko ndani ya Masjid al-Haram. Ama akiwa nje ya Masjid al-Haram au mbali na Masjid al-Haram, basi aelekee upande tu ulioko al-Kaaba, si lazima aelekee dhati ya al-Kaaba. Pia tulioelezea jana ni kwamba Mtume sallam alikuwa safarini akisali sala zake za sunna juu ya mnyama wake, popote anapoelekea mnyama wake, iwe ni mashariki iwe ni magharibi, anasali hivyo hivyo sala za sunna. Mara nyingine Mtume alikuwa kwanza akimwelekeza kibla na kusema takbiratul ihram mnyama yule, halafu ndio anaendelea na sala yake popote anapoelekea. Leo Sheikh rahimahullahu taala anasema, ama katika sala ya hofu, sala ya kuogopa kukubwa, ukiwa kuna jambo la kuogopa vita au kadha, faqad sanna sallallahu alayhi wasallam liummatihi an yusallu rijalan qiyaman ala aqdamihim au rukbana. Mtume sallam amewawekea umati wake wasali hali ya kutembea kwa miguu, hali ya kusimama juu ya miguu yao, au hali ya kupanda wanyama wao, mustaqbili alqibla au ghaira mustaqbiliha, hali ya kuelekea qibla au bila kuelekea qibla, kama kuna hali hiyo ya hofu kubwa, uoga mkubwa, kuna jambo la kutisha. Mtume sallam ameruhusu ummati wake wasali kwa hali hizo, ima wanatembea kwa miguu au wamesimama au wamepanda vipando vyao, hali ya kuelekea qibla au bila kuelekea qibla. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullahu ta'ala, istadalla alulamau bihadha alhadith ala anna alfardha la tajuzu salatuhu ala dabba. Qawluhu rijalan yani ala aqdamihim, hali ya kutembea juu ya miguu yao. Qiyaman ala aqdamihim, hali ya kusimama kwa miguu yao. Rukbanan yani yarkabuna ala dawabihim au sayaratihim au musaffahatihim au dabbabatihim, hali ya kupanda juu ya wanyama wao au magari yao au vile vifaru vyao. Na sawaan mustaqbili alqibla au ghaira mustaqbili alqibla, sawa wanaelekea qibla au hawaelekei qibla, wasali kwa hali yoyote, ikiwa kuna hali hiyo ya uoga mkubwa, kuwe kuna vita au kuwe kuna jambo lolote.
Waqala sallallahu alaihi wasallam, idha ikhtalatu fa innama huwa at-takbir wal isharatu birrasi. Wakipambana sasa na maadui ni vita, hapo ni takbira na kuashiria kwa kichwa tu kwamba hapa ana rukuu, hapa ana sujudu, kwa kuashiria kwa kichwa peke yake. Idha ikhtalatu ay dakhalu fil jihadi waltahamu maa aladuwi fil qital, wakiingia katika jihadi wakapambana na maadui katika vita, fa innama huwa takbiru wal isharatu birrasi, hapo hakuna vingine, ni takbiratul ihram na kuashiria kwa kichwa peke yake. Katika vitendo vyote vya sala anaashiria kwa kichwa tu kwamba hapa yuko rukuu, hapa yuko sujud, hapa yuko itidal, hapa kadha. Wal isharatu birras. Thumma qala Sheikh Bazmul, walisalati alkhawfi iddatu sifat, sala ya khauf ina sifa nyingi, ina namna nyingi. Kullu sifatin bihasabi hali alqital, kila namna moja ni kulingana na hali ya vita vyenyewe. Asifatu lula an yusalli almuslimu salata bilima la yarkau wala yasjudu illa imaan. Namna ya kwanza ya sala hii ya kuogopa ni Muislamu kusali kwa kuashiria tu, harukuu hasujudu, isipokuwa imaan, kwa kuashiria peke yake. Hii ni moja katika sifa hizo. Ikiwa kuna hofu hiyo, mapambano ya Waislamu na makafiri wanapambana katika vita vya jihadi, hapo sala itakuwa ni kuashiria peke yake. Asifatu thania an yusallu bitakbiri wal isharati faqat, ni kusali Waislamu kwa takbira na kuashiria tu peke yake. An yusallu bitakbiri wal isharati faqat, ni kusali kwa takbira na ishara peke yake. Wa hadhihi fi halati liltihami maa aladui, hii ni katika hali ya kupambana pamoja na maadui. Kila mtu anasali peke yake kwa takbira na kuashiria peke yake vyovyote alivyo. Asifatu thalitha an yusallu birrukui wassujud, ni kusali Waislamu kwa kurukuu na kusujudu. Hadhihi fi halati istifafi sufufi amama aladuwi biduni iltiham wa biduni matar. Hii ni hali ya kupanga safu, Waislamu wamepanga safu mbele ya maadui bila kupambana katika vita na bila kupatikana mvua. Hali hii kwamba kuna kurukuu na kusujudu ni katika hali ya istifafi sufufu, Waislamu wanapanga safu mbele ya maadui bila kupambana, yani watu wametulizana, hao wanawaangalia wenzao. Hapo Waislamu wanapanga safu na wanasali. Qala fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam salla salata alkhawf bi ihda taifataini rak'atan wa taifatu lukhra muwajihatu ladui. Mtume sallam alisali sala hii ya kuogopa na moja ya vikundi viwili akasali nacho rakaa moja, na kikundi kingine kinawakabili maadui. Ile safu ya kwanza inasali na Mtume saa sallam sala hiyo, safu ya pili inakuwa inawaangalia maadui kwa kuwalinda wenzao. Qala thumma nsarafu, baada ya kusali nao rakaa moja, kisha kikundi kile kikamaliza chenyewe rakaa ile nyingine moja, kisha wakaondoka wakenda kukabili maadui. Wale wengine wakamu fi maqami ashabihim, wakasimama pale mahali pa wenzao walioondoka, muqbilina ala aladui, hali ya kuwaelekea maadui. Wajaa ulaika, wakaje wale Wale waliokuwa wakiwakabili maadui wakaja wao. Thumma salla bihim an-nabiyu sallam rakaa, rakaa moja. Vikundi viwili, kikundi kimoja kinasali na Mtume sallam, kikundi kingine kinawaangalia maadui. Mtume akasali na hao wa mwanzo rakaa moja, akasali nao rakaa moja, wakamaliza wenyewe rakaa nyingine, halafu wakaondoka kwenda kuwakabili maadui. Wakaja wale kikundi kingine wakasali na Mtume rakaa nyingine moja, rakaa nyingine moja, wale wengine wakarudi kwenda kuwakabili maadui na kuwalinda wenzao. Qala thumma nsarafu waqamu fi maqami ashabihim muqbilina ala aladuwi wajaa ulaika, wakaja wale. Thumma salla bihim an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam rakaa, kisha Mtume sallam akasali nao rakaa moja. Thumma sallama an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akatoa salamu kumalizia rakaa moja yake. Thumma qadha haulai rakaa wa haulai rakaa, kisha wale wakalipiza rakaa moja na hawa rakaa moja, yani kila mmoja anasali rakaa ile iliyobaki. Kile kikundi cha mwanzo Mtume alisali nacho rakaa moja, halafu kila mmoja akamaliza rakaa moja yake, wakenda kule kuwalinda wenzao. Wakaja hao wengine, Mtume akamalizia nao kusali nao rakaa moja, halafu kila mmoja naye akamaliza rakaa yake moja. Si mwanielewa sawa sawa eh? Wa hadhi sifatu jaat fi lqurani lkarim, sifa hii namna hii imekuja katika Qurani tukufu. Qala Allahu taala, wa idha kunta fihim fa aqamta lahum ssalah faltaqum taifatun minhum ma'ak walyakhudhu aslihatahum, ukiwa pamoja nao ukasimama fa aqamta lahum salata, ukawasimamishia sala ukasali nao, faltaqum taifatun minhum ma'aka, lisimame kundi katika wao pamoja na wewe lisali na wewe, waliyakhudhu aslihatahum, na wachukue silaha zao. Faidha sajadu, wakisujudu, falyakunu min waraihim, wawe wale wengine wako nyuma yao wanawalinda hawa wanaosujudu. Waltati taifatun ukhra, na lije lile kundi jingine baada ya hawa kumaliza rakaa yao, na lije lile kundi jingine, lam yusallu, ambao hawajasali, falyusallu maaka, wasali na wewe ile rakaa yako moja iliyobaki. Waliyakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, wachukue tahadhari yao na silaha zao. Hii ndiyo sura hii aliyoelezea shekhe hapa kwa kifupi. Qala taala wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum mailatan wahida, wanapendelea makafiri lau mngeghafilika nyinyi mkawacha silaha zenu na mizigo yenu, wanapendelea kuwavamia mara moja. Wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin au kuntum marda an tadau aslihatakum, si vibaya kwenu ikiwa kuna maudhi yoyote, iwe ni mvua au mlikuwa ni wagonjwa, kuweka silaha zenu. Wakhudhu hidrakum, na chukueni tahadhari yenu. Inna Allaha a'adda lilkafirina adhaban muhina, Allah amewaandalia makafiri adhabu yenye kuwadhalilisha. Qala Sheikh Bazmul, faqad waradat fi salati alkhawf aktharu min sifa, zimekuja zaidi ya sampuli moja kuelezea hii salatu alkhawf inaswaliwa vipi. Zimekuja zaidi ya sampuli moja, zaidi ya sampuli mbili na tatu. Wa ahlul hadithi yaquluna bikulli sifatin waradat fi salati alkhawf sahha fiha sanadu. Ahlul hadith, maulama wa hadithi wanasema kwa kila sampuli moja iliyokuja katika salatul khawf sanadi yake imesihi katika sampuli hiyo. Fa inna almuslima lahu an yusalliaha bihasabi alhali fi ljihad, Muislamu yajuzu kusali sampuli yoyote katika hizo kwa kiasi cha hali ilivyo katika hiyo jihadi. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqul ma baina almashriqi walmaghribi qibla, alikuwa Mtume sallam akisema upande ulio baina ya mashariki na magharibi ni qibla. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqul ma baina almashriqi walmaghribi qibla, upande ulio baina ya mashariki na magharibi ni qibla. Kama mtu hajui qibla ni wapi, yuko mahali hajui qibla ni wapi, lakini anajua upande wa mashariki ni huu na upande wa magharibi ni huu, basi baina ya pande hizo mbili ndiyo qibla. Ma baina almashriqi walmaghribi qibla. Alhadith akhrajahu at-Tirmidhi fi kitabi as-salah babu ma jaa anna baina almashriqi walmaghribi qibla, hadithi raqmu 43 ba'da 300 ila 44 بعد 300. وابن ماجه في كتاب إقامة الصلاة والسنة فيها باب القبلة حديث رقم 1011 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بين المشرق والمغرب قبلة. قال أبو عيسى الترمذي هذا حديث حسن صحيح. وأخرجه الحاكم في المستدرك عن ابن عمر رضي الله عنهما وقال هذا حديث صحيح على شرط الشيخين، انتهى كلامه. قال الترمذي وقد روي عن غير واحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم, imepokewa kwa isiyokuwa mmoja katika masahaba wa Mtume صلى الله عليه وسلم hadithi hii ma baina al-mashriqi wal-maghribi qibla. Minhum, katika waliopokea hadithi hii Umar bin Khattab wa Ali ibn Abi Talib wa Ibn Abbas. Wa qala Ibn Umar idha ja'alta al-maghriba an yaminika wal-mashriqa an yasarik fama bainahuma qibla idha istaqbalta al-qibla. Ibn Umar radhiyallahu anhuma asema ukiweka upande wa magharibi upande wako wa kulia na upande wa mashariki upande wako wa kushoto, baina yao ndiyo qibla. Ukitaka kuelekea qibla ni hivyo. Mashariki magharibi unaweka upande wa kulia na mashariki upande wa kushoto, baina yao ndiyo qibla. Waqala Ibn Tayasur li ahli Maru. Waqala Ibn Mubarak ma baina almashriqi walmaghribi qibla hadha li ahli almashriq, hii ni kwa watu wa mashariki. Wakhtara Abdullah ibn Mubarak at-tayasura li ahli Maru, amekhitari Abdullah ibn Mubarak at-tayasura, yani kuangalia upande wa kushoto kwa watu wa Maru. Ma baina almashriq walmaghribi qibla hadha li ahli almashriqi. Ibn Mubarak akasema hii ni kwa watu wa mashariki. Wakhtara Abdullah ibn Mubarak at-tayasura li ahli Maru, kwa watu wa Maru waangalie upande wa kushoto wao. Qala wa maana qawli Ibn al-Mubarak anna hadha alhaditha kharaja makhraja al-aami walmuradu bihi al-khas. Maana ya kauli ya Ibn al-Mubarak ni kwamba hadithi hii imetoka makhraji ya amu ya kuenea na muradi wake ni khas, ai man kana fil madina au ala jihatiha fa inna qiblatahu baina al-mashriqi wal maghrib, aliyekuwa Madina, katika mji wa Madina au upande wa Madina, kibla chake ni baina ya mashariki na magharibi. Idha tawajjaha qibala albayt, akielekea upande wa Al-Kaaba. Aliyekuwa pale Madina au kwa upande wa Madina, kibla chake ni baina ya mashariki na magharibi, ikiwa ataelekea upande wa albayt Al-Kaaba. Amma man kana fi sharqi wal gharbi fa inna ma baina ash-shamali wal janub idha tawajjaha qibala albayt, aliyekuwa mashariki au magharibi, baina ya kaskazini na kusini, hapo akielekea ndio anaelekea upande wa Al-Kaaba.
Amma man kana fi sharqi wal gharbi fa inna ma baina ash-shamali wal janub idha tawajjaha qibala albayt, aliyekuwa mashariki au magharibi, baina ya kaskazini na kusini, hapo akielekea sasa ndo anaelekea upande huo wa Al-Kaaba albayt, nyumba ya Allah tukufu Al-Kaaba. Tumefahamu? Tafadhali. Qala Sheikh Al-Albani rahimahullah, wa qala Jabir radhiyallahu anhu kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi masira au sariya fa asabana ghaimun fataharrayna wakhtalafna fil qibla fasalla kullu rajulin minna ala hida. Jabir radhiyallahu anhu as-sahabiyu al-jalil anasema tulikuwa pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam fi masira, katika mwendo, au saria, au katika kikosi fulani na watu wengine, masahaba wengine. Fa asabana ghaibun, ikatupata kiwingu. Fataharraina, tukajitahidi. Wakhtalafna fil qibla, tukatofautiana katika upande wa qibla. Kila mmoja akajitahidi na tukatofautiana, hatukuwafikiana katika qibla. Fasalla kullu rajulin minna ala hida, kila mmoja katika sisi akasali upande wake. Fajala ahduna yakhuttu baina yadayhi lina'lama amkinatana, akajalia mmoja wetu anaweka mstari mbele yake ili tujue sehemu zetu. Kila mmoja akaweka mstari kwamba alielekea huku, huyu akaweka mstari alielekea huku, ili tujue kila mmoja alielekea upande gani na nani aliyepatia katika sisi. Falamma asbahna, tulipofika asubuhi, nadharnahu, tukaangalia zile sehemu zetu. Faidha nahnu sallaina ala ghairi alqibla, mara kumbe sisi tulisali upande ambao sio qibla. Fadhakarna dhalika linnabiyi sallallahu alaihi wasallam, tukamwelezea hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam ya'murna biliada, Mtume hajatuamrisha kurejesha sala zetu. Waqala, na akasema, qad ajzaat salatukum, sala zenu zimewatosheleza nyinyi. Falam ya'murna biliada waqala qad ajzaat salatukum, sala zenu zimewatosheleza msizirejee. Kwa sababu gani? Kila mmoja alijitahidi akaona upande wake ndio sawa sawa. Kila mmoja alijitahidi, si kwamba walijiswalia tu, huyu kaelekea huku huyu kila mmoja alijitahidi akaona hapa bana kibla ni huku, mwingine hapana, kibla ni huku. Kwa wakatofautiana, kila mmoja akasali upande wake alioona kwamba ndio sawa wa kibla. Walipokosea, Mtume akawaambia qad ajzaat salatukum, sala zenu zimewatosheleza. Yaqulu Sheikh Bazmul, qawluhu fataharraina, yani taharraina istiqbala alqibla, tukajitahidi kuelekea qibla. Qala wa hadha alhadithu istadalla bihi alulamau ala anna istiqbala alqibla fi lsalah wajibun min wajibatiha wa laysa bishartin fiha. Hadithi hii maulama wametolea dalili kwamba kuelekea qibla katika sala ni jambo la wajib, katika wajibati za sala ni kuelekea qibla, si katika masharti ya sala. Fayudharu fi tarkihi nisyanan, kwa hupewa udhuru katika kuacha kuelekea qibla kwa kusahau. Wakadha jahlan ba'da badhli ljuhudi wattaharri, mtu anapewa udhuru akiwacha kuelekea qibla nisyanan, kwa kusahau, vile vile kwa kutojua. Anapewa udhuru kwa kutojua baada ya kutoa juhudi zake na kujitahidi. Hapo ndio atapewa udhuru akikosea qibla, baada badhli ljuhudi watahari, baada ya kutoa juhudi zake na kujitahidi. Fa in akhtaaha, akikosea qibla, lam yadhurrahu, hilo halitamdhuru. Qala idh law kanat shartan, ingekuwa hii qibla ni sharti katika masharti ya sala, lama udhira fiha, asingepewa udhuru. Bal la amarahum lama adhara fiha, Mtume asingetoa udhuru. Bal la amarahum an yuidu sala, bali angewaamrisha masahaba wale wairejeshe sala. Idhi shartu la yu'dharu bitarkihi jahlan wala nisyana, kwa sababu sharti haipewi udhuru mtu kuacha sharti kwa kutojua wala kwa kusahau. Kwa hii ni kuonesha kuelekea kibla ni wajibu katika wajibati za sala, si sharti. Asema shekhe, ingekuwa ni sharti wasingepewa udhuru kwa kuacha kuelekea kibla kwa kusahau au kwa kukosea au kwa kutojua, lakini kwa vile ni wajib, ndio maana wamepewa udhuru kwa kutojua kibla ni wapi. Tumefahamu eh? Wa hadha yashmalu wa hal yashmalu hadha man arafa khata'ahu fi alwaqti ba'da as-salah. Je, hii inakusanya aliyejua kosa lake fil waqti ba'da as-salah, wakati ule ule baada ya sala. Wa hal yashmalu hadha man arafa khata'ahu fil waqti ba'da as-salah? Adh-dhahiru na'am. Je, hii inakusanya aliyejua kosa lake fil waqti, wakati ule ule wa sala, baada sala, baada ya sala akajua kwamba alikosea. Adhahiru naam, dhahiri ni kwamba ndio huyu pia anapewa udhuru. Wa annaha tujzii, na kwamba sala hiyo inamtosheleza. Wala yalzamuhu liada, wala haitamlazimu kurudisha sala hiyo. Wallahu a'lam. Sawa sawa. Qala Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid wa fi hadithi hadha al-bab, yani hadith ahli Quba fi tahwil al-qiblati ila al-Ka'ba fi as-salah, dalilun ala anna man salla ila al-qibla, dalilun ala anna man salla ila al-qibla inda nafsihi biijtihadihi thumma bana lahu wa huwa fi as-salah annahu istadbara al-qibla au sharraka au gharraba annahu yanharifu wa yabni. Hadithi ya mlango huu anakusudia hadithi ya watu wa Quba katika kugeuzwa qibla kuelekezwa Al-Kaaba katika sala. Iliposhuka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam. Watu Waislamu walikuwa wakielekea Baiti al-Maqdis, swala zao zilikuwa wakielekea Baiti al-Maqdis, Mtume na masahaba mwanzo mwanzo wa Uislamu. Halafu Allah subhanahu wa ta'ala akafuta kibla kile cha Baiti al-Maqdis, watu wakawa wanaelekea al-Kaaba. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza qibla unachokipenda. Mtume alikuwa akipenda kuelekea Al-Kaaba, kwa Allah akateremsha aya hii, tutakuelekeza qibla ambacho unakipenda. Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, sasa elekeza uso wako upande wa Masjid al-Haram Al-Kaaba. Sasa aya hii iliposhuka, bado watu wa Madina Quba kule walikuwa wameelekea Masjid al-Aqsa. Akaja mtu mmoja nyuma yao kule Quba akamwambia, kibla kimebadilishwa, kimenasikhiwa, sasa hivi watu wanaelekea Masjid al-Haram al-Kaaba. Akawasomea aya hii katikati ya sala, wakaelekea huko Al-Kaaba. Sasa anasema anakusudia hadithi ya watu wa Quba katika kubadilishwa kibla kuelekea Al-Kaaba katika sala ni dalili ya kwamba man salla ila al-qibla inda nafsihi bijtihadihi, anayesali akaelekea qibla kwa nafsi yake, kwa juhudi zake, kisha ikambainikia na yeye yuko ndani ya sala, annahu stadbara alqibla, ikambainikia kwamba qibla amekipa mgongo, hakuelekea sawa, amekipa mgongo qibla, au sharraka au gharaba, Au alielekea mashariki au magharibi, annahu yanharifu, ni kwamba yeye anageuka, wayabni, na anaendelea na sala yake, haianzi tena mwanzo. Sawa sawa. Sio Qiblataini, ule msikiti unaoitwa Qiblataini sio sawa kwamba ni pale, sio sawa sawa, ni Quba. Quba ndio watu walipogeuka wakaelekea Al-Kaaba, si pale Qiblataini kama inavyo mashuhuru. Imewekwa lakini sio pale, sio pale. Idhan wayabni, na anaendelea na sala yake, haanzi tena sala. Wa innama qultu inna listidbara watashriqa wataghriba sawa, asema nimesema mimi kukipa mgongo qibla na upande wa mashariki na magharibi ni sawa. Lianna baita almaqdis la yakadu an yastaqbilahu illa man istadbara alkaaba, sababu Baitul Maqdis hakurubii kuielekea isipokuwa aliyeipa mgongo Alkaaba. Ukielekea Baitul Maqdis utaipa mgongo Alkaaba. Wadhalika bidalili hadithi Ibn Umar qala raaitu rasula llahi sallallahu alayhi wasallam mustaqbila alkaaba mustadbira baiti lmaqdisi lihajatihi, nilimuona Mtume sallam ameelekea Alkaaba ameipa mgongo Baiti lmaqdis lihajatihi, kwa ajili ya haja yake. Kwa hiyo unapoelekea Alkaaba unaipa mgongo Baiti lmaqdis. Qala lianna baita almaqdis la yakadu an yastaqbilahu illa man istadbara alkaaba, wadhalika bidalili hadithi Ibn Umar qala raaitu rasula llahi sallallahu alayhi wasallam mustaqbila alkaaba mustadbira baiti almaqdis lihajatihi. Wa hadha mawdhi'un fihi ikhtilafun kathirun wabillahi tawfiq. Mahali hapa pana tofauti nyingi za maulamaa, wabillahi tawfiq. Wakhtalafa alfuqahau fi man ghabat anhu alqibla. Hali ni maudhui nyingine, maneno mengine. Qala Sheikh Bazmul, wakhtalafa alfuqahau fi man ghabat anhu alqibla, maulamaa wanatofautiana kwa mtu ambaye ghabat anhu alqibla, qibla kiko mbali naye. Fasalla mujtahidan kama umira, akasali hali ya kujitahidi kama alivyoamrishwa, kwamba anajitahidi akaona qibla ni upande kadhaa. Thumma bana lahu ba'da faraghihi min as-salah annahu qad akhtaa alqibla, kisha ikambainikia baada ya kumaliza sala yake, ikambainikia kwamba amekosea qibla, bi an istadbaraha, kwa kukipa mgongo qibla, au sharraqa au gharraba anha, au alielekea upande wa mashariki au upande wa magharibi na hiyo qibla. Sawa. Au bana lahu dhalika wa huwa fi sala, au ikambainikia hiyo na yeye yuko ndani ya sala, aidha shamaliza au ndani ya sala ikambainikia kwamba amekosea qibla. Fajumlatu qawli Malik wa ashabihi anna man salla mujtahidan ala qadri taqatihi taliban lilqibla wa nahiyatiha idha khafiyat alayhi thumma bana lahu ba'da salatihi annahu qad istadbaraha annahu yu'idu ma dama fil waqti. Anasema jumla ya kauli ya Imamu Malik na wafuasi wake ni kwamba aliyesali akijitahidi, hali ya kuwa anajitahidi kwa kiasi cha uwezo wake, anataka qibla na upande wa qibla akajitahidi kiasi cha uwezo wake. Idha khafiyat alayhi, kikijificha kwake qibla, kisha ikambainikia baada ya sala yake, baada ya kumaliza, kwamba kumbe alikipa mgongo qibla hakikuelekea, annahu yuidu, ni kwamba atarudisha sala huyu, maadama fil wakti, muda wa kwamba wakati wa sala bado upo. Hii ni kauli ya nani?
Alimamu Malik na wafuasi wake. Sawa, hii ni kauli ya Imam Malik na wafuasi wake. Faidha nsarama alwaqtu, wakati ukitoka wa sala, fala iadata alaihi, hapa hakuna kurudisha sala hiyo, hata irudisha sala ikiwa wakati umetoka ndipo akajua kwamba kumbe alikosea, hapo hatairudisha ile sala. Sawa. Fa in insarama alwaqtu fala i'adata alayhi walwaqtu fi dhalika lidhuhri walasri ma lam tasfarra ash-shamsu, na wakati katika hapo ni wakati wa dhuhuri na alasri, muda wa kwamba jua halijakuwa rangi ya njano. Hii ni kauli ya Imam Malik na wafuasi wake kwamba maadam wakati umeshatoka ndio hatarudisha sala, lakini akijua hivyo kwamba alikosea na wakati wa sala upo, analazimika kuirejesha sala hiyo. Waqad ruwiya an Malikin aidan anna alwaqta fi dhalik ma lam taghrubi shamsu, kwamba wakati katika hilo ni muda wa kwamba jua halijazama. Wa fil maghrib wal isha ma lam yanfajiri subhu, na katika maghrib na isha muda wa kwamba haijatokeza asubuhi. Wa fi salati subhi ma lam tatlu'i shamsu, hiyo wakati kutotoka, eh? Wakati kutotoka ni kwamba maghrib na isha isifiki asubuhi, na katika wakati wa subhi lisitokeze jua, hapo ndio itakuwa wakati umetoka, hapo lazima sala ile hata irejesha tena. Waqala baadhu ashabi Malik ma lam tasfarra jidda, muda wa kwamba jua halijakuwa manjano sana. Likiwa manjano sana, hapo itakuwa sala ile hairejeshi tena, imeshapita. Wal awwalu asahu, na ile kauli ya mwanzo ndiyo sahihi sana. Kauli ya mwanzo ni ipi? Ni kwamba mtu harejeshi sala kwa vyovyote, iwe wakati upo au wakati umemalizika. Tumefahamu? Naam. Nadhani tukomea hapa, nisije nikawachanganya, sije nikawachanganya. Lakini kwa ufupi ni kwamba mtu akikosea kibla, akiswali, akijitahidi, akaanza kujitahidi kutafuta kibla, akaona kwamba kibla ni upande kadhaa, halafu kumbe ikabainika kwamba alikosea, sala yake hiyo imemtosheleza. Sawa sawa, wakati upo au wakati umeshatoka. Kwa ufupi ni hivyo, kwa dalili hii ya hadithi hii tuliyoisoma ya Jabir radhiyallahu anhuma, kwamba kila mmoja aliswali upande wake akaweka alama na mstari. Walipokumwelezea Mtume, kumbe wote walikosea. Mtume sallam hakuwaamrisha kurejesha sala hiyo, akawaambia qad ajzaat salatukum, sala zenu zimewatosheleza. Umeelewa eh? Sasa hii tofauti ya maulama imekuja baada ya hapo, lakini tushike kwanza hapa, tushike dalili hii ya Mtume sallam, alafu tutakuja kuendelea kuelezea akwali hizi za maulama na dalili zao nyingine watakazozitoa. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.